Ndugu zangu wapendwa, leo ninahitaji kuzungumza habari za mwana wa Mungu Ruge Mutabaha. Mungu ninayemtumikia amenipa ujumbe kwa ajili ya ndugu yetu Mtanzania mwenzetu Ruge. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 8 na ule mstari wa 8 na kuendelea, neno la Mungu linasema, mfalme akamuita Hazaeli, chukua zawadi mkononi mwako ukaenda ili kumlaki yule mtu wa Mungu, ukamuulize Bwana kwa kinywa chake, ukaseme, je, nitapona ugonjwa huu?
Basi Hazaeli akaenda kumlaki, akachukua zawadi mkononi mwake za kila kitu chema kilichopatikana Dameski, kiasi cha mizigo ya ngamia 40. Akaenda akasimama mbele yake akasema, mwana wako Ben-Hadadi mfalme wa Shamu amenituma kwako kusema, je, nitapona ugonjwa huu? Elisha akamwambia, enenda kamwambie, bila shaka utapona, lakini Bwana amenionyesha ya kwamba bila shaka utakufa. Ndugu zangu wapendwa, Mungu wa mbingu ninayemtumikia ndiye ambaye aliyenifanya mimi kuwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Mungu amenipa ujumbe. Ujumbe huu waupate ndugu wa Mtabaha, waupate rafiki wa Ruge, ili wajue kusudi ni nini. Mungu wa mbingu na nchi amenifunulia haya maono na kuniambia kwamba ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, kaka yetu mpendwa, ugonjwa unaomsumbua hakika utamuua, na ya kwamba atalala mauti. Sasa Mungu nikamuuliza, je, hakuna njia nyingine ya kuweza kumuinua? Ndipo neno la Mungu kitabu cha Isaya 35, Bwana akanifunulia akanipa ujumbe huu. Isaya 35 ule mstari wa 3. Jitieni nguvu mikono iliyo dhaifu, fanyeni imara magoti yaliyolegea, waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Haleluya! Nini lengo la maandiko hayo? Kwamba ndipo wale vipofu watafunguliwa. Katika andiko hili Mungu akanipa ujumbe ya kwamba watu watajua ya kwamba huyo ndugu yetu hataweza kuinuka tena. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba mnisikilize kwa makini. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Hakuna jambo ambalo Mungu amewahi kunieleza nikashindwa kulizungumza au nikashindwa kutimia. Na kitabu cha Mathayo 10, Mathayo 10, Mathayo 10 na ule mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, basi usiogope, kwa maana hakuna neno lililostirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Kwa hiyo jambo hili, ugonjwa huu uliomkamata ndugu yetu ni kwa neema ya Mungu. Lakini ndugu jamaa na marafiki, tujaribu kuomba tuone, yamkini ugonjwa ule utamwacha, lakini katika maono nimeona kwamba amelala katika mauti. Kwenye maono nimeona amelala katika mauti. Sasa kama kuna mambo mengine sijui, na mimi Mungu amenipa mamlaka ya kutoa unabii juu ya mtu yeyote. Ufunuo 10 na ule mstari wa 11, neno la Mungu limeandikwa.
Wakaniambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Mungu amenipa neema, amenipa mamlaka ya kutoa unabii juu ya mtu yeyote Tanzania na nje ya Tanzania, na kila unabii na utoa lazima utimie. Jambo la msingi, tunamwona pia Hezekia alipewa ujumbe na Isaya ya kwamba atapona, lakini Hezekia akageuza uso wake, akamlilia Mungu, akamwambia Bwana nisamehe. Alitubu, akamwambia Mungu kwamba yako mambo alimtendea. Nikamwambia Mungu, je, hakuna njia nyingine ya ndugu yetu Ruge kuweza kupona? Bwana akasema wakati huu umeshapita. Nikamwambia Bwana, hebu mtazama na familia, ana ndugu, ana watu wanamtegemea, muongezee miaka, ugonjwa ulionao alionao ili muache, afya yake irejee. Hakika nikamwambia Bwana wa majeshi, nikamwambia kwa nguvu zote, usiku na mchana na garagara, ninamwambia Bwana, tengeneza jambo jipya Bwana, ukamuumbia uzima, ukampe afya. Lakini bado nikapata jibu tena ya kwamba ugonjwa alionao utamuua. Sikiliza nikwambie mpendwa, Mungu wetu ni wa rehema. Yamkini Bwana anaweza akairisha, akamuokoa, akamponya. Wewe na mimi tukishikamana tena kwenda kumwombea. Lakini Bwana ameniambia kwamba ugonjwa alionao ndugu yetu Ruge hautamwacha salama, ya kwamba lazima atakufa. Hili ndio neno ambalo nimeliona mbele za Bwana. Bwana akasema, akanionyesha hangaika lake, anavyohangaika, anavyolia, anavyoumia, akanionyesha kila kitu. Oh, nikamwambia Bwana mhurumie, Bwana mkumbuke tena, ukampe kufanya kuishi tena. Bwana akasema muda umeisha. Bwana akasema muda wako umeisha, muda wako umeisha. Nikamwambia Bwana hapana, ninakusihi, naomba Bwana umwongezee muda, umwongezee miaka, ukamponya ugonjwa wake, ukampe uzima na afya njema. Bwana akaniambia hakika ugonjwa alionao hautaweza kumtoka, hakika atakufa, atalala mauti, atalala mauti, atalala mauti. Ndipo Bwana akasema tena ya kwamba ni wakati wa kila Mtanzania kutengeneza njia zake bila kuangalia mali zake, utajiri wake, fedha zake, heshima yake, kwamba kila goti lazima limwandame Kristo, lazima kila mtu atubu ya kwamba ni saa ya ukombozi, ni saa ya toba. Huu ni wakati mpendwa, haya ni majira mpendwa ya kumrudia Kristo. Tazama, parapanda inalia, parapanda inalia, watu wataomboleza kwa habari ya Ruge. Lakini mpendwa, tukiomba kwa bidii, hebu tujaribu tena ndugu, hebu lia ndugu, yamkini Mungu ataachilia, atamponya tena. Ila Mungu ameniambia ya kwamba hatapona tena. Oh. Nilimwona ndugu yangu, barikiwe sana. Nilimwona ndugu yangu Ruge katika hali tofauti kabisa. Katika maono hayo nilipomuona ni mtu aliyekauka kabisa, ya kwamba hata uhai pumzi yake imekatika. Nikiwa ndani ya maono hayo, Bwana akasema na mimi kwa ajili ya kumtetea, kwamba niombe kwa ajili ya Ruge. Nikamwambia Bwana, mbona amekauka? Bwana akasema kwamba imekwisha. Lakini endapo mkiomba kwa bidii, familia yake wakajitoa kwa kunitafuta uso, nitabadilisha nyakati na majira yake. Bwana akasema kwamba nitarudisha pumzi yake, lakini bado wakati huo anaendelea na maono hayo. Kisha sasa nikaona watu wanalia, wanaomboleza ya kwamba wanalia ameondoka mpendo wao.
Nikamwambia Bwana, unaniambia niombe, lakini watu wanaomboleza, nini maana yake? Akasema hapana, wewe omba tu. Kama nitaomba nini? Watu tayari wamekauka. Nitaomba nini Jehova Shama? Bwana amekauka. Ndipo Bwana akasema, ulihitaji kujua kama unajua mtu aliye hai au aliyekufa. Mungu akaniambia kuna vifo viwili, kuna kifo cha kiroho na cha kimwili. Lakini Mungu akaniambia huyu Ruge kilichompata tayari sasa ni kifo cha kimwili. Lakini Bwana akasema, mimi ndiye niliyemuumba mwanadamu, lolote niliamualo lazima litokee, lolote nitakalo lazima itendeke. Ndipo Bwana akaniambia kwamba watu wengi leo miaka yao imeshuka chini, watu wengi leo waliuacha uso wangu na kuangalia mambo yaharibikayo. Bwana majeshi, Mungu mwenye weza, akanena mambo matatu ya msingi, ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba mimi ni Bwana. Kwa mimi ni kuomba tu dakika moja, hebu tuombe, hebu tuombe dakika moja tu, tumwombee mheshimiwa huyu mtu, hebu tumwombee tu. Ruge ni Mtanzania mwenzetu, ni ndugu mwenzetu, hebu tuombe, hebu omba Biblia, hebu mwombee, mwambie Bwana, roho ya mauti, kile kifo kiweze kumwachia, roho ya mauti iweze kumwachia. Hebu tuombe, kila mmoja mwombee Ruge, mwombeni. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru Bwana majeshi kwa ajili ya mtumishi wako mwanao Ruge Msabaha, ambaye Bwana katika maono umenionyesha kwamba amekauka, ya kwamba Bwana majeshi pumzi yake imekatika, lakini Yesu wewe unaweza kumwinua, kumfufua, unaweza Bwana kumtakasa. Wewe Yesu mwenye rehema, wewe Yesu mwenye rehema, ninakuomba Bwana uonekane, Bwana ukamtetee. Tazama Bwana, watu wote hawa wananena na kuomba kwa ajili ya Jehova. Sikia Mungu wa mbingu na nchi, ya kwamba Bwana tunahitaji uzima. Tunajua ya kwamba kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti. Simama leo Bwana, ukamtetee Bwana, ili mapenzi yako yatimizwe. Bwana majeshi, Mungu mwenye rehema, ninakuomba Bwana, maana katika maono haya Bwana umenionyesha ya kwamba amekauka na pumzi yake, ya kwamba imemwacha na ule ugonjwa wake, ya kwamba Bwana hujapona. Baba, ninakuomba ukamwangalia Ruge Bwana, ukamtetee Bwana, roho ya mauti, roho ya kaburi ukaiondoshe Bwana. Baba, ninakuomba Jehova, mapenzi yako yakatimizwe. Yesu Kristo ni mtenda miujiza, unatenda, unabariki, unatakasa, unainua kwa utukufu wako Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hili swala limekuwa ni gumu sana, majuzi hivyo hivyo, lakini katika maono haya binafsi, maono haya mimi binafsi nimemuona Ruge akiwa amekauka, kwamba ameshakufa kabisa, lakini Mungu asema ombeni, ombeni. Sasa mimi nimeona amekufa kabisa, amekauka kabisa.
Wewe umekesha leo.
Mimi nimeona kwenye maono ya kwamba amekufa, amekauka na pumzi yake imemwacha. Ila Mungu ni wa ajabu, akasema ombeni, ndugu zake waombe, familia waombe, wamrudie Jehova ili Mungu ajidhihirishe. Na maana akiomba atarudi, Bwana atarudisha pumzi yake, kama jinsi Lazaro ndugu zake walipolia wakamwambia Yesu, tazama ameshakufa. Yesu anasema kwamba ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Kwa maombi yana msaada. Huo ndio ujumbe wangu wa maono ambao Mungu amenionyesha ya kwamba Ruge ameshakufa na pumzi yake imeshamwacha. Lakini Bwana akasema kama wakiomba wakimtafuta, pumzi yake itarejea, pumzi yake itarejea, pumzi yake itarejea. Lakini Mungu amenionyesha ameshakufa. Haya maono ni ya kweli, maono haya ni ya kweli, wala Hayana uongo wote. Haya maono ni ya kweli na ni hakika. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Basi ndugu zangu wapendwa, wakati naandaa somo, basi uombe sasa moja kwa moja.